Kwa majina naitwa Simon Hosea Kivambe, ni mjumbe wa serikali ya mtaa Mbezi Beach A. Kwa wiki ambayo tupo nayo sasa hivi ni wiki ya mazingira, na kwa mtaa wetu tumeshawahi kuchukua mara mbili mfululizo nafasi ya tatu kwenye mazingira kwenye wilaya ya Kinondoni. Pia tunaelimisha wananchi wetu kutunza mazingira, kusafisha mazingira yao, kufyeka na kufanya usafi wa mazingira kwa kifupi kwa nani, yani kwa wananchi wetu.
Okay. Kuna muda tunaona magari ya taka yanachukua takataka sehemu nyingine alafu yanakuja kupaki labda kwenye eneo lenu. Nyinyi kama viongozi mnalitatuaje lile swala?
Kwa upande wetu mtaa Mbezi Beach A tuna mkandarasi ambaye inaitwa Atlas. Yeye waga akichukua takataka kwenye nyumba zetu za mtaani, waga aenda dampo moja kwa moja kwenda kuzimwaga. Kwa tatizo hilo kwa mtaa wetu haipo.
Okay. Tumeona mmechukua nafasi ya tatu kwa miaka miwili.
Miwili.
Kwa mwaka huu vipi mmejipangaje?
Kwa mwaka huu tumejipanga ili tufike alau nafasi ya pili.
Okay.
Maana ya kwanza inakuwa changamoto kutokana na changamoto zilizokuwepo za barabara, inakuwa inakosha max za kushinda.
Sawa. Na kwa wale watu ambao wanakuwa wanaenda kinyume kuto kutunza mazingira kwa sehemu fulani, adhabu yake inakuwa ni nini?
Ndio. Ndio. Adhabu yake waga kwanza tunawaelimisha. Tukishaelimisha akikaidi waga tunawasiliana na watu wa afya, wasi hatuna zile mashine za FD za kutoza faini. Watu wa afya wa kata Kawe wanakuja wanatoza faini ambazo zinastahili kutozwa.
Okay.
Labda ningependa tu waweze neno kama serikali za mtaa kuhusiana na mitaa mingine ambayo bado ina uchafu, kwa sababu tumeona pia dada akauliza kuhusiana na swala la magari, kwa sababu kuna mitaa bado magari yanakusanya taka akienda kukaa mtaani anachafua hali ya hewa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nini ushauri wako na mitaa ambayo inaendelea kufanya shughuli za namna hiyo?
Ndio. Ushauri wangu labda kwa kifupi, watafute mkandarasi ambaye ana uwezo wa kuchukua taka sehemu moja kuzipeleka sehemu zingine, yani pasipo kuchukua kwenda kupaki sehemu hiyo gari.
Okay. Asante sana. Neno lako la mwisho wewe kama serikali yenyewe sasa kwa wananchi kuhusiana na siku ya leo ya mazingira.
Wiki mazingira kwa kweli tujitahidi kutunza mazingira yetu ili tuondokane na hii athari za tabia nchi.
Asante sana.